Sasa kama shule ya serikali unasema ni nzuri, kwa nini wewe mwenyewe unayesema shule hiyo ni nzuri usipeleke mtoto wako na badala yake mtoto wako unampeleka kwenye shule ya private? Maanake kuna shida, hata hawa wenyewe watawala, hata wenyewe wa viongozi hawaziamini shule hizi wanazosema ni shule nzuri, kwa sababu kama zingekuwa nzuri wangeonesha mfano wao kwanza.
Na mtazamaji wa Simamia TV, karibu katika kipindi hiki ambacho leo hii tunaenda kujadili. Ni kipindi cha kwanza kabisa katika mwaka 2024 ya mwezi wa kwanza. Nipo na Uncle G na atazungumza hapa mambo kadhaa, atapata nafasi, lakini tu kama hujasubscribe, subscribe ili tuende sawa 2024 na mambo mapya ndani ya Simamia TV, na vile vile tutaendelea pale tulipoishia na tutaendelea kukaza buti. Uncle G, mambo vipi?
Mimi niko poa.
Bwana Uncle G, leo kwenye kipindi chetu tunaenda moja kwa moja kwenye swala zima la elimu hapa nchini Tanzania. Nataka kusikia comment yako, unazungumzia vipi hususan kipindi hichi ambacho tayari pia shule zimefunguliwa, ni muda mwafaka kabisa.
Kwanza nimkumbushe tu mtazamaji kama tulivyomwahidi katika mwaka 2023 kwamba 2024 basi tutakuwa na kipindi ambacho kitakuwa ni mjadala, lakini mjadala huo ukiwa unagusia masuala ya Makavu Live. Sasa hii ni Makavu Live moja kwa moja katika mwaka wa 2024 ikianza namna hii. Na leo tutazamie upande wa elimu. Upande wa elimu nchini Tanzania bado tuna changamoto kubwa sana. Changamoto kwanza inaanzia, kuna watu waliosoma wanaamini katika usomi wao, lakini usomi wao asilimia kubwa hausaidii wengine. Yaani huwa tuna tamani kuona kwamba kama mtu ameelimika basi atumike kuielimisha jamii yake na kuisaidia kufika katika malengo. Sasa katika mfumo wetu wa elimu wa Tanzania una shida mpaka sasa hivi, japo tunaona sometime wanafanya marekebisho ya hapa na pale, lakini bado kuna changamoto. Leo hii tuko Januari, wameenda shule watoto, lakini pia si hivyo, matokeo tumeyaona ya kidato cha pili, matokeo ya kujipima, matokeo hayaridhishi hasa ya darasa la 4.
Darasa la 4.
Tukiangalia upande wa tuchukulie wilaya ya Ngara, bado kuna changamoto sana katika matokeo. Naweza tukachukulia mfano matokeo kama ya shule ya msingi Nzaza ambayo inapatikana kwenye kata ya Kabanga, wanafunzi 101 wamerudishwa darasa la 4 tena wanarudia kwa mara nyingine. Kitu ambacho kinakuwa kinasikitisha. Sasa ukija kuangalia, tunaambiwa serikali imejenga madarasa, serikali imeboresha kile, imefanya hiki na hiki na hiki. Lakini shida ya elimu, mimi kwa upande wangu kama mchambuzi wa masuala ya kisiasa, uchumi na maisha kwa ujumla, ni kwamba mimi binafsi naona elimu imeharibiwa na siasa, kwa sababu siasa imeingia katika elimu, kwa maana kwamba wanasiasa wanajaribu kudanganya umma kwamba elimu ya Tanzania ni nzuri na halikuwa bado ina mdudu, kwa maana kwamba leo hii tunapozungumzia viongozi wote, kukuta kiongozi anasomesha mtoto kwenye shule ya serikali ni ngumu. Watoto wa viongozi wanasoma kwenye shule za private. Lakini pia hata walimu, nenda uangalie walimu wa shule ya msingi, kaangalia walimu wa sekondari, watoto wao hawasomi kwenye shule wanazofundisha, wanawapeleka kwenye shule za watu binafsi. Sasa kama shule ya serikali unasema ni nzuri, kwa nini wewe mwenyewe unayesema shule hiyo ni nzuri usipeleke mtoto wako na badala yake mtoto wako unampeleka kwenye shule ya private? Maanake kuna shida, hata hawa wenyewe watawala, hata wenyewe wa viongozi hawaziamini shule hizi wanazosema ni shule nzuri, kwa sababu kama zingekuwa nzuri wangeonesha mfano wao kwanza kwa kupeleka watoto wao kwenye shule hizo. Kwa hiyo mi naona swala la elimu nchini Tanzania linaharibiwa na siasa, kwa sababu siasa imeingia huko.
Sawa, mimi nikushukuru sana Uncle G kwa Makavu Live. Bwana mtazamaji, 2024 ni Makavu Live. Kipindi bwana hiki tuseme ni Makavu Live ndio kinavyoitwa, na ni kipindi kipya kabisa ambacho tuliahidi mwaka huu tutaanza nacho. Uncle G leo katika Makavu Live amegusia swala zima la elimu, na ni ukweli ukiangalia viongozi, tembelea shule nyingi za serikali ambazo unajua, achana na zile kubwa, kuna hizi shule za serikali ambazo nyingi za chini za kata hizi unakuta kabisa ni mara chache sana kumkuta mtoto wa kigogo, ukiachana na shule kama Tabora Boys na hizo kidogo kubwa kubwa hizo. Mimi ni Mwafrika, nilikuwa na Uncle G, naamini ujumbe huu utafika kwa wahusika. Ni Makavu Live.